Akasajiliwe BASATA kama ni mtu msanii binafsi au ni kikundi au ni shirika au kampuni, lazima isajiliwe.
Mm.
Kwa hiyo ikisajiliwa, alafu akikaa na sisi tutaangalia yeye yuko katika makundi gani ya sanaa.
Mm.
Kwa hiyo tukishajua hivyo, tunamshauri kwamba wewe kundi lako lipo kwenye chama fulani cha sanaa.
Mm.
Kwa hiyo kile chama anapoenda kujiunga kwenye kile chama ambacho ni kiko chini ya shirikisho, automatically yeye anakuwa tayari ni mwanachama wa shirikisho.
Mm.
Lakini hiyo naye haifungi kwa sababu dunia imekuwa ni kijiji, lakini binadamu wana uwezo mkubwa wa kufikiria, kubuni mambo mbalimbali.
Mm.
Kwa hiyo watu au msanii anaweza akabuni au akaanzisha vyama vyao vingine. Maana sasa hivi tuna vyama 10 tu, lakini mwanzoni vilikuwa vichache, sasa hivi vinaendelea kukua.
Mm.
Kuanzisha vyama vingine kulingana na mahitaji yao wao wenyewe. Kwa mfano, anaweza kuwa na chama cha walimu wa kufundisha ngoma tu, unaona Hakipo hicho, lakini inaweza ikawa huo ni mfano tu, au chama cha walimu wa maigizo ya jukwani tu, au waandika maigizo ya jukwani na kadha wa kadha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo itategemea mahitaji yao. Kwa hiyo akishajiunga huyo sasa anakuwa ni mtu wetu ambaye sisi tunaweza tukamsaidia pale anapopata changamoto. Na hizo changamoto mbalimbali huwa hazina malipo, sababu sisi shirikisho liko tu kama la kusaidia jamii ya wasanii. Ni kitu ambacho sio hakijaundwa kwa matakwa ya kufanya biashara.
Mm. Okay.
Yeah.
Kwa cha kwanza kabisa ni lazima atambulike.
Atambulike, asajiliwe.
Umesikia hiyo Swaiba?
Mm.
Sasa hapa ndo tunaporudi pale pale kuwakumbusha wasanii kwenda kusajili kazi zao, si ndivyo?
Yeah, of course. Sasa mimi bado niko hapo. Umesema chama huwa akijaundwa kwa ajili ya
Kwa ajili ya biashara, shirikisho.
nyie mnalipwa na nani?
Au mnafaidikaje? Mnafaidika vipi?
Sasa unajua mtu swali hilo mtu ukimuuliza unafaidika vipi anafikiria kwenye pesa.
Mm.
Mm.
Lakini faida ziko nyingi.
Okay.
Mimi mwenyewe ni msanii. Yeah.
Mm.
Kwa hiyo kwa kuwepo ndani ya shirikisho napata hizo faida za kuweza kupenyeza mawazo yangu yaende yakasaidie wasanii wengine.
Mm.
Yaani tunayapeleka serikalini, yatajadiliwa, yatafika mpaka bungeni. Kwa hiyo ni faida kubwa sana. Lakini faida nyingine ni kwamba tuko wamoja. Hiyo ni faida. Yaani zamani ilikuwa individual, lakini sasa hivi tuko wengi, tunaweza tukashirikiana, kukiwa na jambo tunaweza tukashirikiana. Tunapataje pesa? Maana labda unaweza ukaenda hapo. Hivi ni vitu vya kujitolea. Ili shirikisho vyama vyake ndio linaviwezesha. Kwa mfano, kunakuwa na ada za wanachama za kila mwaka, lakini kuna wadau ambao wanapenda kushirikiana na shirikisho kwa program mbalimbali. Kwa hiyo unapofanya ile program haupati pesa kwa ajili ya biashara, unapata pesa au msaada wa kukuwezesha wewe ufikishe ile jambo. Kwa mfano SIDEA hapa wamekuwa mmoja ya wadau wetu wazuri ambao walitusaidia kwenye mkutano wetu mkuu. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyoishi. Kwa hiyo hatuna ile kusema kwamba kuna budget ya kifaida au tunaingiza faida. Tunategemea sana sana ni ruzuku, michango ya wanachama, sponsors mbalimbali kulingana na program ambayo tunafanya hivyo, lakini haituko kibiashara, tuko tu kwa ajili ya ili kujenga daraja. Sasa biashara inakuja wapi?
Mm.
Kule kwenye vyama vyao kuna wanachama ambao wengine wanafanya biashara, kwa mfano wale watu washereheshaji direct wanafanya biashara.
Ndio.
Kuna vikundi vya ngoma vinafanya biashara, kuna madancers wana madarasa yao wanafundisha ili wapate pesa, wanafanya biashara.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo wasanii wananeemeka kupitia sisi, lakini shirikisho kama shirikisho haliko kibiashara, liko tu pale.
Okay. Mimi bado narudi hapa kwenye swali langu.
Yeah.
Shirikisho huwa halitengi bajeti ya mwaka mzima ya kuendesha shughuli zote za shirikisho.
Bajeti inatengwa.
Inatoka wapi?
Sasa nataka nikueleze. Bajeti inatengwa kwa sababu hata kama unajitolea, maana yake kuna gharama imetumika.
Mm.
Nimekutolea mfano, tulikuwa na mkutano mkuu mwezi wa 10 mwaka huu.
Mm. Ndio.
Ulikuwa na budget, kuna wajumbe wametoka sehemu mbalimbali Tanzania wamekuja Morogoro kwa siku moja. Kwa hiyo kulikuwa na budget ya ule mkutano. Sasa kwanza inatoka kama nilivyosema awali, vile vyama, kwa sababu shirikisho linaundwa na vyama.
Okay.
Kwa hiyo na vile vyama vina viongozi wao.
Na vile vyama vina mifumo yake ya kupata hela. Na sisi kama shirikisho, manake ada zao au kunakuwa na mahitaji ya wakati fulani kwa kitu fulani. Kwa mfano mkutano huo mkutano sio wa shirikisho tu, unahusiana mpaka kwenye vyama kule, mpaka kwa wasanii chini. Kwa hiyo tunapoenda mwakani tunajua kwamba bajeti ni shilingi fulani. Kwa hiyo vyama vinahusika kuchangia mpaka hiyo bajeti inatokea.
Okay.
Lakini nimesema katika bajeti nyingine kunakuwa na program. Kwa mfano sasa hivi tunaingia kwenye program ya mashirikiano na taasisi moja inaitwa Nimujo Edutainment. Hii inajihusisha na ngoma za asili, sarakasi na maigizo ya jukwani. Kwa hiyo kunakuwa na matukio ya kila mwezi ya kufanya sanaa. Yale yanahitaji gharama. Hizo gharama unazipata wapi? Kwa hiyo kuna kuomba ufadhili na wadhamini mbalimbali. Kwa hiyo maana yake wale wafadhili wakitoa zile pesa zinaweza kukava lile tukio kulingana na mahitaji yale. Kwa hiyo shirikisho linaishi kinamna hiyo, halina biashara yoyote.
Okay.
Kwa hiyo linategemea sana sana michango ya wale wanachama wake, michango au misaada kutoka kwa wafadhili na wadhamini kulingana na shughuli inayofanyika. Kwa hiyo tukiwa na projection budget, then tunazipata wapi hizi? Ndio tunasema hapa anaweza akachangia mfadhili, hapa hii ikachangiwa na wanachama, hapa kuna mtu mwingine hata kama ni wewe umeguswa, vitu kama hivyo.
Shirikisho limeanzishwa 2011.
Na moja.
Najua kuna data nyingi sana ambazo unazo tangu shirikisho lianzishwe.
Yeah.
Nataka nijue ni mikoa mingapi ambayo nyinyi mmefika tangu shirikisho lianzishwe kuanzia mwaka 2011.
Yeah. Kwa sasa hivi sisi tumeenda kwenye kanda.
Okay.
Tuko kanda ya, tukianzia kanda ya mashariki hapa Dar es Salaam, tuko mkoa wa Pwani, Morogoro, alafu tuko Arusha. Sasa hivi tuna mpango wa kwenda kanda ya Ziwa, lakini tuko Mbeya, kuna wanachama kutoka Mbeya kule Songwe wapo na Mtwara kwa sasa hivi.
Okay.
Lakini kabla ya hapo shirikisho lilikuwa liko tu Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi angalau tunaanza sasa kwenda, na mipango ipo ya kutaka kuwafikia Watanzania wengi zaidi, sababu kule kuna vipaji vingi sana. Kwa hiyo tumeona kwamba shirikisho lisiwe tu la Dar es Salaam, kwa sababu ni la Tanzania, basi tuanze kwenda. Na changamoto ilikuwa tu ni mambo haya ya budget, kwa sababu hatuna ruzuku sisi kutoka labda serikalini. Kwa hiyo ni nguvu zetu au ndio hivyo, kama mfadhili atusaidia vitu kama hivyo, kwa hiyo tunawafikia. Lakini uzuri wa siku hizi kidogo mambo yamekuwa yamerahisishwa, mnaweza mkafanya vikao na watu wakiwa mbali. Kwa hiyo nayo inasaidia, mkawaelimisha, wakapata uelewa. Kwa hiyo tuna mpango wa kwenda Tanzania nzima.
Malengo ya baadaye ya shirikisho ni yapi?
Malengo ya baadaye ya shirikisho kwanza ni kuongeza vyama. Yaani vyama vilivyokuwepo hivyo vyama 10 tu ni vidogo kulingana na ukubwa wa nchi na aina mbalimbali za sanaa zilizomo katika shirikisho la sanaa za maonyesho.
Okay. Hivi tu vyama 10, tuanze tuvitaje kwanza vyama 10 tuone kama kunahitajika vyama vingine. Cha kwanza.
Kuna cha SAMATA, chama cha sanaa za maONYESHO Tanzania, alafu kuna chama cha sarakasi, kuna chama cha washairi, alafu kuna chama cha washereheshaji Tanzania.
Okay. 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 Okay.
Alafu katika hivyo washereheshaji kuna saa Songwe, hicho chama cha washereheshaji lakini kiko Songwe.
Okay.
Alafu kuna saa Morogoro, chama cha washereheshaji Morogoro.
Okay.
Alafu kuna mtandao, chama kinaitwa cha mtandao wa wanawake. Kuna Binti Leo, yeah.
Lakini hebu kabla hujaendelea hapo, vyama vya washereheshaji vinakuwa viwili ndio tunahesabu kwenye 10.
Sio viwili. Yaani inategemea washereheshaji wa categories gani. Kuna ma MC wana chama chao, sawa? Kuna wapambaji wana chama chao.
Chama chao.
Kuna watu wa hizi set and design wana chama chao. Yaani vitu kama
Hawa wa Morogoro na Songwe, wa Morogoro ni wanachama gani au wa Songwe ni chama chao cha nini? Tumesema wote ni washereheshaji
Songwe wanadili na wao wanajiita saa Sherehe Arts Association, sawa?
ambao wana
Wanadili na mambo ya upambaji.
okay.
Lakini kuna Morogoro, hawa wanadili na mambo ya wale ma MCs wale wa kwenye sherehe mbalimbali.
Okay.
Sasa kuna hii Dar es Salaam, sasa hawa hapa wao ndio walikuwa wa mwanzo kuanzisha hicho chama, lakini walikuwa wana package zote.
Cha MCs.
Sasa kuna MC, kuna DJs, kuna unaona? Kwa hiyo vitu kama hivyo ya.
Okay.
Lakini kuna mtandao wa wanawake, yani kuna wasanii wanawake Tanzania.
Okay.
Alafu kuna chama kingine kinaitwa Binti Leo.
Okay.
Ehe, hao ni mabinti, yani wasanii, yani chama chao kinadili na wasanii wale mabinti wanaofanya kazi za kiharakati na vitu kama hivyo. Yeah. Kwa hiyo tuna vyama 10 tu so far.
Vishafika 10 hapo tayari.
Yeah, tayari 10.
Kweli?
Imefika 10.
Shirikisho cha shirikisho la chama
Shirikisho la Sanaa za Maonyesho Tanzania, SHISAMA Tanzania.
cha ngoma za asili kipo hapo?
Chama cha ngoma za asili hakipo.
Ndio maana nasema mbona kama sijasikia.
Hujasikia kwa sababu hakipo. Yaani hakipo eh.
Okay. Unataka kuniambia tangu mwaka 2011 kimeshindwa kupatikana chama cha ngoma za asili?
Sasa hizi ndio maana kama nilivyosema pale awali, ni jitihada na ni mahitaji ya wasanii wenyewe. Sisi kama shirikisho, sisi ni mwavuli, lakini tunawashauri vile vile. Ndio maana nimetoa mfano nikasema vyama viko vichache, lakini kuna chama labda cha walimu wa ngoma hakipo. Hiyo nimetoa tu mfano, lakini tunajaribu kutoa hiyo elimu ili waweze kuelewa kwamba wana uwezo, yani hivi vyama vilivyopo sio ndio msaafu au ndio Biblia. Yaani wana uwezo wa kuunda vyama vingine vingi, inaweza ikawa hata 100 au whatever kulingana na mahitaji yao, wala haifungi.
Wale wa michezo ya kuigiza wanaita mazingaombwe. Wale wa huwa wanaingia kwenye shirikisho gani? Wapo kwenu wale?
Actually wale wapo kwetu, sio michezo ya kuigiza. Yale ni mazingaombwe kama mazingaombwe. Kwa hiyo wale wapo kwenye shirikisho letu, lakini hawana hicho chama cha mazingaombwe.
Okay.
Lakini category kama category ipo kwetu. Yeah.
Wale mnawasaidiaje mkiwa kama hapo hawana chama lakini bado wanahitaji msaada wenu?
Yeah, sisi tunafanya jitihada kubwa, sio wao tu peke yao. Kwa mfano nimetoa hii mifano labda chama cha wacheza ngoma hakipo, lakini kuna hizo jitihada sasa za kuona kuna wasanii gani wanafanya hizo sanaa. Kwa hiyo tunakaa nao na kuwashauri, kwa sababu hatuwalazimishi, kwa sababu chama na
Okay. Au comedy nao kwa kwenu hao?
wale wapo kwetu, kwa sababu walikuwa wanachanganya, walikuwa wanafikiri wao kwa kwenye filamu. Filamu ni production, yani wewe unaweza ukaigiza ikiwa ile production ndio filamu, lakini ukiwa unaigiza jukwaani, wewe upo kwetu, ni sanaa za maonyesho.
Okay.
Kwa hiyo wala stand up comedy nao tumewashauri, tunashauriana nao. Kwa hiyo hivi karibuni nao wataunda chama chao cha kitaifa. Kwa hiyo tunakoenda ni kuzuri, na nafikiri tutapata watu wengi zaidi. Tunapozungumzia comedy unaweza ukaelewa wakina Joti wapo humo, wakina Garabi, wakina wengi. Kwa hiyo Cheka tu wale. Kwa hiyo maana yake tukipata wanachama kama wale, kwa tutaenda mbali zaidi.
Unafikiri nini ambacho nyie mnakwama kuhakikisha kabisa mnafikia ajenda zenu za kila mwaka ambazo mnazipanga?
Ya, kitu cha kwanza ni budget. Ni changamoto ya budget kwa sababu kama nilivyosema pale awali, bado tangu mashirikisho haya yaanzishwe yamekuwa yanajitafuta, yani yanatafuta namna ya kuwa na budget endelevu. Unaweza ukawa na budget mwaka huu kweli ikafanikisha malengo yenu kwa asilimia kadhaa, lakini ikifika mwakani unaanza tena upya.
Bajeti una.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto, lakini hatujalala, tunaifanyia kazi usiku na mchana kwa kuanzisha mashirikiano na watu wengine na taasisi zingine ili angalau tuwe katika nafasi nzuri.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni changamoto ambayo inatuletea shida. Lakini kitu kingine ni uelewa wa wasanii wengi. Unajua, tangu haya mashirikisho yaingie hajapata promotion kubwa, yani hajatangazwa sana.
Okay. Na nani mwenye jukumu la, nataka nifuatilie hapo, nani mwenye jukumu la kuyatangaza haya ili yajulikane zaidi?
Jukumu, unajua jukumu hii iko kote, iko kwenye shirikisho, lakini ipo kwenye vyombo vya habari. Kwa mfano leo hapa mimi nimefarijika sana kupata mwaliko kuja hapa Midundo FM kuja kuzungumzia mambo mbalimbali ya shirikisho.
Ndio.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine watu wanaweza wakalifahamu shirikisho. Kwa hiyo changamoto hiyo ya kutolifahamu ni kubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta watu hawayajui vizuri haya mashirikisho, lakini yana kazi kubwa na ni muhimu sana. Mashirikisho ambayo kidogo yenye nguvu ni mziki na filamu. Jibu ni lile lile kwa sababu haya kila wakati yapo kwenye media. Umeona, ili uone filamu itachezwa kwenye television.
Sasa wenzenu si wanajiongeza?
Sio media zinawasaidia.
Kwani kumteua Steve Nyerere kipindi kwamba yeye msemaji wa shirikisho yeye ni media? Si watu wakapinga, nyinyi mnateua shirikisho, watu wakapinga, tayari shirikisho lishajulikana. Binafsi watu walikuwa hawalijui shirikisho la muziki.
Yeah.
Lakini baada ya kuteuliwa Steve Nyerere Kelele za watu zikapelekea watu walijue shirikisho la muziki.
Shirikisho la muziki, yes.
Kwa ina maana hata nyie kuna namna mnaweza kufanya ili shirikisho lijulikane, na maana si juhudi za viongozi ambao ndio nyie.
Yeah, ni kweli unachokizungumza.
Maki toka 2011 mpaka sasa hivi tuna miaka mingapi?
Miaka mingapi?
23 kwa haraka haraka. 13 kwa haraka haraka.
13, 13, 13. Miaka 13. Yeah, lakini nashukuru ndo kama hivyo tunapata hizi platform tunaweza tukajinadi na mambo mengine tunayofanya wenyewe mbinu zetu kwenye platform zingine huko WhatsApp, Facebook.
Inawezekana shirikisho lenu ndo likawa shirikisho la kwanza kujitangaza nje, kwa sababu shirikisho ambalo nasema ndio shirikisho ambalo serikali, nakumbuka watu wa majukwani wengi wameshaenda sana nje huko kwa gharama za serikali. Sasa iweje yenyewe shirikisho lenu sio linajulikana?
Hapo ndo utakapojua sio tu watu kwenda nje, yani katika mashirikisho ambayo wasanii wake wameanza kusafiri miaka mingi kwenda nje ni shirikisho letu.
Si ndio?
Yani unapozungumzia ngoma za asili, unapozungumzia sarakasi, ukienda Dubai, Uturuki, wote kuna Watanzania huko saizi wanafanya hizo kazi.
Ndio. Sasa kwa nini?
Contemporary dance. Mimi nilichosema ni kwamba yani ilikuwa tu ni kwanza ni mikakati ya viongozi ambao walikuwepo kipindi hicho, la kuweza kulitangaza shirikisho.
Okay.
Lakini ya pili ni hiyo gap kati ya wasanii na shirikisho ilikuwa bado ni mbali. Lakini sasa hivi angalau tunaweza tukaanza kuziba hiyo gap na kutoa hizo elimu za kila mara. Kwa hiyo wanaanza kujua kwamba kumbe shirikisho lina faida fulani na ni muhimu, kwa sababu mtu hawezi kujiunga na kitu kama hafaidiki chochote.
Okay.
Sasa ni jukumu letu sisi kutoa elimu kwamba shirikisho lina faida hizi na hizi, tunaomba mjiunge kwenye vyama vyenu, tuwe na sauti kubwa. Kwa sababu ukiwa peke yako huwezi ukafanya lolote. Serikali haiwezi kusikiliza peke yako, lakini mkiwa kama mna umoja wenu au mna chama chenu mashirikisho, na mkasema shirikisho limetoa au limeomba hiki na hiki na hiki, mtasikilizwa, mtaitwa, mtasema hebu tuelezeni kuna faida zipi, kuna nini, mtashauriana mpaka mtafikia mwafaka.
Ndio. Okay.
Yep.
Bwana naoma sana. Na maana mpaka toka 2011 ushapita uchaguzi kama tatu kama sio nne.
Tangu mwaka ushapita chaguzi tatu. Yaani tuna huyu rais wa tatu sasa. Alikuwa wa kwanza nani Agnes Lukanka, alafu mwingine alikuwa Mr.
Okay.
Chatanda, na watatu ndio huyu Dr. Cynthia Mwambeleke Angel Ewele.
Enjewe.
Yeah.
Basi inawezekana kuna marais ambao kufanya kazi yao vizuri. Kwa sababu miaka 13 shirikisho lisitangazwe, inawezekana kuna mara sehemu watu wanakwama.
Yeah. Sasa
Sijajua shirikisho la muziki wao wanafanya uchaguzi lini na lini, kwa sababu tangu nianze kulijua rais ni yule yule.
Mpaka
huko mimi sitaki kuingilia na wala sitaki kusemea kwamba wao viongozi waliopita ilikuwaje, lakini naweza nikasema ni kwamba unajua mashirikisho yalipoanza yalikuwa ni mapya, kila kitu kilikuwa kipya. Kwa hiyo kitu cha kwanza ilikuwa ni kuseti.
Kuchonga barabara.
Alafu alipokuja wa pili ndio zikaja sasa changamoto, inabidi aanze kuunda vyama na vitu kama hivyo. Sasa alipokuja watatu, at least tuna vyama sasa hivi 10. Tuna wanachama sasa hivi kwenye hizo kanda, kuna Songwe, kuna huko Bagamoyo, Dar es Salaam, Morogoro. Zamani hivyo vitu havikuwepo. Kwa hiyo tunaenda hivyo. Nafikiri hivi vitu havifanyi mabadiliko leo kwa leo. Yaani ni kitu ambacho kinaenda kwenye process. Yeah.
Katiba inasemaje?
Kuhusu nini?
Katiba ya shirikisho lenu kuhusu namna ambavyo kiongozi anapopiga kampeni zake atuahidi anakuja kufanya kitu gani ili shirikisho liweze kusonga mbali zaidi.
Katiba ni kama katiba zingine tu. Unajua unapoenda kwenye uchaguzi ni kama chaguzi zingine tu, chaguzi za vyama, chaguzi ya mashirikisho kama ya mpira wa miguu, umeona TFF hapo. Kwa lazima mtu aje na plani atalifanyia nini shirikisho na sio shirikisho limfanyie nini yeye. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vipo, na yule mwenye sera nzuri na mwenye ushawishi basi tunamwangalia kwamba huyu anaweza akatuvusha, anachaguliwa. Kwa hiyo vitu vimekuwa ni uhuru na uchaguzi umekuwa ni wa uhuru kusema ule kweli.
Okay.
Yeah.
Elimu ina maswali?
Swali lipo unajua la kizushi, lakini kwa naibu katibu hapa tuambie, hivi kuna sanaa ambayo sio maonyesho? Kwa sababu ukishazungumzia sanaa unajua nataka uniambie kuna sanaa ambayo sio maonyesho mpaka mkaja mkasema shirikisho la sanaa za maonyesho.
Za maonyesho.
Kuna sanaa ambayo sio ya maonyesho?
Yeah, swali zuri.
Mimi nafikiri hii ni unapokwenda kwenye definition ya sanaa. Sanaa ni uzuri uliokuwepo katika kitu fulani ambacho mtu amekibuni ili kuleta maana au kuleta uzuri kwenye jambo fulani. Sawa. Kwa hiyo haya ni makundi tu. Na ni kweli nimekuelewa kama unavyosema kwamba sanaa ya maonyesho, mbona si unaonyesha? Kwa mfano umechora picha, visual art utaionyesha.
Yaani maonesho, yeah.
Umenielewa? Lakini sasa hizo sanaa za picha ni katika kundi lake ni sanaa za ufundi. Umenielewa? Yaani hata kama mtu utaenda kuonyesha, lakini utaonyesha
Ni ufundi.
Ila unajua kila sanaa ina ufundi ndani yake.
ufundi.
Hamna sanaa ambayo haina ufundi, si ndio?
Aha, sasa ngoja mimi nikusaidie sasa. Sanaa za maonyesho jukwani.
Za maonyesho jukwaani. Okay, so twende sana.
Yaani unacheza live.
Pale unaiona jukwani.
Yaani pale
Kama ni mchezo wa kuigiza.
Okay, kwa hiyo ni sanaa za maonyesho kwenye stage.
unaigiza hapo. Ehe.
Jukwaani pale kama unakosea unakosea unabadilisha pale.
Hapo hapo.
Hamna editing hapo.
Au tuseme performing arts.
Lakini
Performing art kutoka kule kwenye nani, kwenye neno la Kizungu labda.
performing art.
Unacheza pale tunakuona. Sawa, visual art hii ni kitu ambacho unakiona lakini kimetengenezwa, kiko tu hapo stagnant.
Mtu alitumia muda
Hapo tu tuko sawa.
Kafanya marekebisho, Ya mziki unaelewa, sanaa ya muziki, yeah.
Hapo tu tuko sawa. Yeah. Yeah.
Filamu ndio hiyo, production, watu wameweka kamera, wameedit, wamefanya hivi hivi na hivi na hivi, iko pale. Kwa hiyo ni filamu. Kwa hiyo kuna muziki, filamu, sanaa za maonyesho hiyo ambayo ya jukwaani, lakini na sanaa za ufundi au sanaa za mikono ndio imezoeleka sana. Sawa, kwa sababu atachonga, atachora, atafinyanga, atasuka, au ni wa sanaa za ufundi au sanaa ya mikono.
za ufundi ambao rais wao ni Nyangamale.
Yes. Nani Adriano Nyangamale.
Okay.
Yeah.
Sawa, hebu tuambie kile ambacho ulisema nikifika redioni lazima nikakiseme hiki ili wadau wote wajue.
Ya, mimi niseme tu kwamba haya mashirikisho haya ni muhimu sana kwa wasanii pamoja na serikali.
Okay.
Kwa hiyo sio kitu cha kukichukulia tu kidogo kidogo. Ningependa yapewe ushirikiano mkubwa sana kuanzia kwa wasanii,
Ndio.
jamii na viongozi wa kiserikali. Sasa hivi sanaa ni ajira, sanaa ni biashara, sanaa ni kazi.
Okay.
Kwa hiyo kukiwa na mifumo mizuri ndio tunaweza tukapata hiyo ajira, tukapata hizo kazi, tukafanya biashara. Lakini kama mifumo mizuri haipo, hivyo vitu haviwezi kutokea. Na ili tuende kwenye mifumo vizuri, ni lazima mashirikisho haya yapewe nguvu. Kwa hiyo mashirikisho yakipewa nguvu, tutaenda kufikia hiyo nchi ya ahadi ya kwamba sanaa ni kazi, sanaa ni ajira. Kwa sababu sisi ni kiunganishi kati ya wasanii na serikali. Kuna yatoka serikalini yanakuja kwa wasanii, sisi tunayabeba, tunayapeleka huku, tunayachakata. Ili nafaa jamani, ili bwana tunaona hapa kuna hiki, tunarudisha huku, jamani huku hivi. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana.
Okay.
Serikali kama serikali haiwezi kumsikiliza mtu mmoja. Kwa hiyo, lakini jambo jingine ni kwamba kuna wazazi ambao walikuwa wanaona kwamba sanaa ni uhuni, watoto wao wasifanye hizo sanaa. Hizo ni mawazo potofu. Sanaa ni kazi kama kazi zingine. Mimi unavyoniona hapa leo, naibu katibu mkuu wa Shirikisho la Sanaa za Maonyesho.
Ni msanii.
Mimi ni msanii, nimesomea sanaa Bagamoyo, nimemaliza mwaka 97.
Msanii wa ufundi wa maonyesho, wa maonyesho.
Nilienda Ulaya. Mimi wa sanaa za maonyesho, contemporary dance noma.
Kwa unaweza kutuonesha.
Mimi ni dance choreographer noma. Ukigoogle hapo Alois Makonde YouTube itakupeleka. 98 nimeanza kusafiri nje ya nchi. Mpaka hapo nimeshasafiri nchi zaidi ya 20 na zingine sizikumbuki kwa sababu ya sanaa. Kwa hiyo sanaa sio kitu cha uhuni, na unaniona jamani hapa? Ni kwa kawaida kama na sio kitu kizuri.
Sababu tukiona Shisama, kwa kumalizia hapo, kama middleman kati ya serikali na msanii anapokuwa amekwama, plan B, yani plan B ni ipi?
Sasa inategemea amekwama nini. Sasa kuna kukwama ambako viko chini ya shirikisho, tunaweza tukamsaidia, lakini kuna kukwama ambao tunaona kwamba hii inahitaji nguvu ya serikali. Sisi tuko karibu sana na serikali. Kwa hiyo tutatoa taarifa na atatafutiwa namna ya kusaidiwa.
Ya kusaidika, si ndio?
Kwa mfano kuna wasanii wanapataga matatizo nje ya nchi ya kimikataba, wanawasiliana na sisi, tunapeleka kwenye sehemu husika, wanasaidiwa. Lakini kuna wasanii wengine wanapataga hata Matatizo ya wakati anafanya sanaa yake, labda amepata ajali, kuna ishawahi kutokea kwa msanii mmoja wa sarakasi, siwezi kumtaja jina,
Mm. Mm.
ikatokea amepoteza maisha yupo kule. Kwa hiyo shirikisho lilipambana kwa kushirikiana na serikali mpaka yule mtu alirudishwa hapa. Kwa hiyo akaweza kufanyika mazishi kwa namna nzuri. Ilikuwa ni shida lakini tumeweza kusolve. Kwa hiyo tunasaidiana katika mambo mengi.
Mm.
Yeah.
Umesikia hiyo Swaiba TZ?
Bwana, mimi nimesikia. Hebu tuambie watu wanawapataje? Ukurasa wenu wa Instagram unapatikana vipi?
Yeah, sisi kwenye Instagram tunapatikana SHISAMA Tanzania. Na kwenye Facebook SHISAMA Tanzania utatupata. Yani Instagram Shisama_Tanzania, yeah, huku kwenye Facebook SHISAMA Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo tunapatikana, utaweza kupata taarifa zetu mbalimbali, program mbalimbali au shughuli mbalimbali tunazoweza kufanya na watu mbalimbali.
Bwana, si tuseme hatuna la ziada kwako wewe, tukuache majukumu yaendelee.
Mm.
Ya,
Tukushukuru kwa muda wako.
nashukuru sana na
Labda tuambie jina lako la Instagram kwa unatumia.
Instagram na mimi naitwa Alois Makonde. Hivyo hivyo Instagram, kwenye Facebook Alois Makonde hivyo hivyo.
Okay.
Kwa hiyo hizo ndio social media zangu na nimetaja na za SHISAMA. Kwa hiyo mtufuatilie, mtaweza kupata taarifa mbalimbali na mnakaribishwa sana. Ofisi zetu ziko pale Ilala,
Mm.
Okay.
Sharifu Shamba. Karibu sana, kama kuna maswali tunawasiliana, tunakusaidia.
Mm.
Bwana, tutakuja hapo sisi.
Karibu sana.